J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Wakati mwingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tunazungumzia soka hapa, lakini kikubwa zaidi tunafahamu jana klabu ya Simba Sports Club wachezaji wake walirejea kambini kupitia peji ya Instagram ya afisa habari. Afisa habari wao Ahmed Ali alizungumza kupitia peji yake ya Instagram, aliandika kwamba wachezaji wamepewa mapumziko mpaka tarehe 25 Januari hii 2024 na tayari wamerejea siku ya jana. Tumeona baadhi ya mastaa mbalimbali kupitia peji yao wakirejea kambini kwa ajili ya kufanya mazoezi. Sasa tunaenda kuangazia hiko Simba wanafaidika vipi baada ya mastaa wao wote kukamilika na wanarejea kambini. Tunafahamu Ligi Kuu Tanzania Bara soon tunaenda kurejea, lakini pia michezo ya mataifa ambayo inawakabili. Wana mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, tunafahamu watacheza Simba Sports Club, mchezo ambao wa muhimu sana uko karibuni, lakini pia kwenye NBC Premier League wakiwa na michezo takriban mitano tu ambayo imebaki katika hatua ya mwanzoni. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Clinton Epimac, kila kitu kipo under control na udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel kutoka pale mkoa wa Morogoro, ambapo hii ni habari njema sana kwa Watanzania lakini pia kwa wakazi wa Morogoro. Soon tu itafunguliwa. Tunaenda kuangazia hayo ambayo nimekuambia na niko na mwenzangu Clinton Epimac hapa, tukiwa leo nje ya studio yetu, tukiwa tuna survey maeneo kadhaa wa kadhaa nini hapa karibuni. Pia kuna vipaji vya soka ambavyo tunaviona.
Kabisa.
Tuko eneo la uwanja bwana. Leo tukiwa nje kabisa kwa wanasoka. Lakini tuzungumzie zaidi Simba Sports Club. Tumeona jana mastaa wakiwa wanarejea kambini, Simba anaonyesha silaha zao bwana, wakiwa wanawasili na mikebe yao, shibombo zikiwa zinawasili pale. Kila mchezaji anaonyesha funguo ya gari yake, lakini ndo amerejea kambini kwa ajili ya kazi na sio kuuza sura.
Yes.
Tumewaona wachezaji ambao wamesajiliwa kina Ladack Chasambi ambao wameingia katika dirisha dogo la usajili. Tumewaona watu kama kina Barua, lakini pia wakina Karabaka. Vipi kwa upande wako, wachezaji wamerejea, Simba wanaenda kufaidika vipi mapema sana tukiona, lakini pia tukiangazia Ligi Kuu Tanzania Bara, wachezaji ambao walikuwa wanacheza michezo ya AFCON tayari wengi wao wamerudi, yawezekana ligi kuu ikarejea muda sio mrefu. Simba wanafaidika vipi?
Yes, Babu Ali, kwanza cha kwanza kitu ambacho nimekipenda kwa upande wa Simba Sports Club ni namna ambavyo mastaa wao mbalimbali walikuwa wanawasili kwenye kambi sasa kuweza kujifua kurejea kwa ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano ya kimataifa hususan klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la Azam Federation Football. Kwa namna ambavyo wameweza kuingia kambini, tumeona kila mchezaji akiwa na usafiri wake. Kwa Simba wamejaribu kuweza kuonesha ukubwa wao namna gani ambavyo wachezaji wao wanaingia kambini kikubwa. Tumeona hata wachezaji wale ambao ndio wameingia kwenye dirisha dogo la usajili, lakini wameweza kuingia kambini na usafiri. Kwa hiyo ni kati ya kitu kimoja ambacho kinatengeneza ukubwa, ni small small detail kama hizi ambazo zinajaribu kuweza kuiheshimisha timu husika. Kwa hiyo kwa upande huo Simba wameweza kupiga mwingi zaidi kuona namna gani ambavyo kila mchezaji anakuwa na usafiri wake anapoingia kambini. Yaani kikubwa thamani ya Simba ndio inavyozidi kuonekana, ukubwa wao unaendana na uhalisia kwa namna gani ambavyo wanakuwa wanaishi reality, yani maisha halisi ya wachezaji. Lakini kitu kingine ambacho Simba wamekifanya ni kizuri zaidi kuweza kuwapa mapumziko wachezaji wao. Tumeona baada ya kuweza kumaliza michuano ya Mapinduzi tarehe 13 mchezo wa fainali, kwa hiyo tarehe 14 timu ikarejea Dar es Salaam. Tarehe 15 wakatoa likizo kwa wachezaji wao takriban siku 10 kwenda kupumzika. Kama ambavyo tunafahamu na wote tulishuhudia, Simba alitumia full mkoko wakiwa katika michuano ya Mapinduzi. Kwenye sayansi ya mpira wachezaji wanakuwa na fatigue, kwa hiyo walikuwa wanahitaji muda wa kupumzika, na ndio maana benchi la ufundi wakajaribu kuona namna gani ambavyo watakwenda kuwapatia likizo wachezaji wao ili kuweza kufanya recovery, kuondoa uchovu ambao wako nao. Takriban siku 10, tarehe 25 wameweza kurejea tena kambini kuona namna gani ambavyo wanajipanga. Lakini kitu kingine ambacho nimeona kizuri kwa upande wao ni mastaa, namna ambavyo walikuwa wanatambulishwa sasa, mastaa wapya ambao wametambulishwa sasa wakikutana pamoja na kikosi.
Wachezaji walikuwa wameonekana kuwa na nyuso za furaha, na hii inatengeneza unity, yani umoja. Tumeona Edwin Balua akiwa anasalimiana na mastaa mbalimbali ambao wamekuta ndani ya Simba Sports Club. Tumeona usajili mpya mshambuliaji hatari zaidi Fred Kouablan akiwa anasalimiana na wachezaji wenzake wa Simba ambao wamewakuta kina Shomari Kapombe. Tumeona moment ilikuwa ni nzuri zaidi, mapokezi ambavyo yamefanyika ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hii inatengeneza nini? Inaashiria nini? Inaashiria umoja kwa wachezaji wa Simba Sports Club ambao wako nao, namna ambavyo wameonesha. Kwa hiyo wanaanza rasmi sasa kambi yao kuweza kujiandaa na michezo ya ligi kuu, lakini pia kuweza kujiandaa na mashindano ya kimataifa. Mwezi wa pili tarehe 25 wana mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ugenini, na mchezo ambao Simba wanahitaji kuweza kupata matokeo mazuri kwa sababu ASEC, ukitazama kundi, ASEC wana nafasi kubwa tayari, mguu mmoja tayari wako katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Simba bado wanahitaji kuweza kutengeneza ramani yao ikae kwenye mstari, na moja ya mchezo ni huu hapa dhidi ya ASEC, waweze kupata alama tatu kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kusonga kwenye mashindano haya. Lakini kwa upande wa ligi kuu, Simba bado wana viporo vingi zaidi, wanahitaji kuweza kujaribu kuweza kupunguza viporo ambao wako navyo, takriban viporo 4, maana kuna watu ambao tayari washacheza michezo 14. Kwao wanahitaji nguvu kubwa zaidi kuweza kula viporo, wanahitaji ndimu iweze kuchachuka kweli kweli.
Na Simba ndo timu ambayo tunaweza kusema ina viporo vingi kuliko timu yoyote kwenye NBC, sio?
Yes, kabisa, wao ndo wenye viporo vingi, wana viporo 14 wakifuatiwa na Young Africans ambao wana viporo 4. Simba wanaongoza akifuatiwa Young Africans wana viporo 3, wakifuatiwa na Azam ambao wana viporo kimoja. Kwa hiyo namna gani ambavyo Simba watajipanga kuweza kutengeneza mazingira mazuri yao kuweza kwenda kukusanya alama, kwa sababu wapo katika njia nzuri ya kuweza kuwania ubingwa, bado wako kwenye resi za ubingwa. Kwa namna gani ambavyo wao wanajipanga wachezaji wao baadhi, lakini kuna wale ambao wamesajiliwa, kwa mfano kama Paoma Jobe sijaweza kumuona kwenye kikosi kwa namna ambavyo nimetazama kwenye picha mbalimbali ambazo amepost katika mitandao ya kijamii, huenda bado hajawasili. Lakini sijamuona Babacar Sarr kuweza kurudi baada ya kuondoka, huenda naye hivi karibuni akawasili. Lakini wengi wao ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo tayari wameshaungana na timu. Freddy tumemuona Kouablan, lakini pia tumeweza kumuona Edwin Balua, lakini pia tumeweza kumuona Ladack Chasambi Jumaa, lakini tumemwona Karabaka ndani ya kikosi. Kwa hiyo inaashiria kwamba tayari wake up call kwa upande wa Simba, maandalizi yashakwisha kuanza kuona namna gani ambavyo wanakwenda kusuka kikosi chao kiwe cha ushindani zaidi chini ya kocha Benchikha ambaye hana muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba, anahitaji muda zaidi kuweza kutengeneza kikosi na hususani ingizo jipya la wachezaji wa dirisha dogo. Kwa hiyo tutegemee kuona namna gani ambavyo atakwenda kujipanga ili kuleta ushindani zaidi kwenye ligi kuu Babu Ali.
Kwa hiyo kwenye kikosi cha Simba Sports Club anakosekana tu Henock Inonga Baka, sio?
Kabisa kabisa, ambaye bado yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya Congo DR, na wako katika mchezo mmoja wa robo finali ambao wanakwenda kucheza na Misri, na imani katikati ya siku mbili hizi kwao bado tutakwenda kupata majibu kwamba namna gani kama atapata nafasi ya kwenda kusonga mbele ndivyo atasalia AFCON kule Ivory Coast. Kama watakuwa timu yake ishatolewa, basi namna gani ambavyo watampata Inonga akiwa amerejea kwenye timu yake ya Simba Sports Club. Lakini hofu ilikuwa namna gani ambavyo Inonga alipata majeraha na hata mchezo dhidi ya Tanzania aliweza kuukosa. Sasa tusubiri kuona je, kitu gani ambacho kitaendelea kuhusiana na majeruhi yake. Kama ataendelea kupatiwa nafasi kwenye timu ya taifa ya Kongo, je, atakuwa amepona au kama bado ataendelea kusalia bench, kuona namna gani ambavyo wataenda kushiriki. Lakini jambo jema kwa upande wa mashabiki wa Simba, wanafurahia kwamba wachezaji wao wengine wote wako salama, na mashabiki wa Young Africans wanafurahia wachezaji wao bado hawajakwenda kupata injury, hususan katika michezo ambayo wamesalia nayo hivi karibuni ya ligi pamoja na klabu bingwa barani Afrika.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri Kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.